Lema. Okay, basi ngoja asema huyo afu tuna relax tu.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mbele yako tena mbele yenu tena. Baba, nimekuja mbele hapa kumshukuru Mungu kwa pumzi na uhai.
Yes.
Uhai na okay, uhai na okay. Sorry. Kwa uhai na
Ongea kwa Kiingereza.
nashukuru Mungu kwa uhai na uhai na afya njema alionipatia mpaka leo, from January to August.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa kweli kanipa nafasi nyingine kufika hapa. Kuna wengine wako hospitalini, kuna wengine wako jela, wengine wamejapata nafasi kuamka leo, lakini nimepata nafasi ya kuamka leo. Inabudi I'm grateful. Umeona? It's been faithful to me, God. I'm so grateful to God. Really, hiyo ndio nimekuja shukrani yangu kumshukuru, kwa sababu bila kumshukuru kwa kidogo, wanasema usipomshukuru Mungu hata kwa kidogo, hata ukipata vikubwa zaidi vipi, bado utasema but it's not enough.
Amen.
So I thank God for that.
Okay, thank you. Okay, thank you. God bless you. Okay, I want to pray for you. Geukeni madhabahu. Je, wabariki. Rema, una cha kusema mwanangu? Okay, sawa. Baba, asante mfalme kwa ajili ya watoto wako aliyetamka na ambaye hajatamka, la msingi ameonyesha moyo wa kukushukuru. Kamwambia Zerubabeli, si kwa nguvu wala kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho. Baba, ninawaombea baraka katika jina la Yesu. Katika yale waliokushukuru ukatende zaidi na zaidi, maana shukrani inafungua mlango mwingine wa baraka. Yehoshafati akamwambia, weka silaha chini, waandae watu wastadi wenye kuimba. Walipoimba wale maadui wao kwa wao wakajidhuru. Baba, ninaomba maadui zao wawe maadui zako, asiwepo hata mmoja atakayejikwaa wala kumezwa na adui. Katika jina la Yesu, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Barikiwa sana. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Oh, unaweza, unaweza, Baba unaweza, unaweza. Oh, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Nakusalimia tena kupitia jina la Yesu. Unaweza kukaa kidogo. Bwana asifiwe sana. Niliwakumbuka sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Na Mungu abariki wote ambao mlikuwa na nijulia hali. Sema amen. Kwa maana tuko porini, unaweza shangaa unasikia taarifa habari mchungaji katafunwa na simba. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nataka nimwombee mtu mmoja ambaye amekuwa baraka. Kila nikienda mlimani lazima nirushie vocha. Safari hii nilienda na gari yangu. Na gari nikaiacha chini pale, kuna nyumba fulani, kapanda juu. Sasa huyu mtu amekuwa baraka sana. Huwaga ananitafuta, mchungaji, naendeleaje? Hiyo ni sadaka yangu kidogo ili kusaidie, kwa sababu nikishuka lazima napita Morogoro pale naangalia supu ilipo. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu jamaa lazima kabla ya kuombea ninyi nimpe baraka, maana ana kiu ya kupata baraka kutoka kwa Bwana. Ila hata wewe milango haijafungwa, ukisikia siku nyingine mchungaji kaenda mlimani, mkumbuke kama mimi ninavyokuwa napigwa na baridi na kesha kule sili siku nne, nimefunga siku nne bila kula kule. Kwa hiyo lengo ni nini? Lengo ni kuombee wewe ili Mungu akusaidie, ili usibaki kama ulivyo. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikuombe hata ukisikia mtu ameenda mlimani, nitafute.
Mimi ni mchungaji wako, ni babako, tuma chochote, mwambie mchungaji, Mungu akutie nguvu, endelea kutuombea. Sema amen. Nataka nimwombee huyu mtu Melkisedeki, njoo nikuwekea hata mkono wa baraka, ili wengine wasije wakapata wakati wewe kila siku wako unanikumbuka. Haleluya. Hebu njoo upige magoti hapa. Nataka nikubariki. Mke wako yuko wapi? Na Jackie. Jackie. Mke wako yuko wapi? Njoo na wewe niwabariki. Nataka nitamke baraka. Na ulivyofanya hivyo nimekuombea kwa Bwana. Nataka kabla ya mwezi wa 12, kabla ya mwaka huu kuisha, si ndivyo Melkisedeki? Bwana aongeze kipato chako mara mbili, akupe double portion. Waingereza wanasema double portion. Na nayatamka mbele ya madhabahu ya Bwana, na Bwana atalithibitisha neno. Ili neno nilolisema ipo siku utakuja kulishuhudia. Bwana hatakupungukia, atakulisha, atakutunza, atakuongeza kipato tena na tena. Nyosheni mikono yenu juu. Baba, asante kwa ajili ya Melkisedeki pamoja na mke wake Proscovia pamoja na mtoto wao Jacqueline. Bwana Yesu, huyu amekuwa ni mtoto mwaminifu wa madhabahu yako. Sijawahi kumwambia wala kumuomba, lakini amekuwa akishuhudiwa. Wakati mwingine umesema naye na ukafunua mambo yatakayokwenda kutokea. Baba, mimi kama mtumwa wako, yale maombi niliyoomba, unapowakumbuka watoto wa madhabahu hii, Bwana anza naye huyu. Ninatamka kibali katika kipato, uchumi wake Bwana na uinua juu, maisha yake ninayainua juu, yeye pamoja na mke wake. Bwana ukawape neema ya kustarehe katika Bwana. Ninaachilia milango ya uchumi ikapate kufunguka katika jina la Yesu. Pokea baraka kuanzia sasa. Ninakuombea mwanangu, ukafanikiwa, ukastawi. Popote utakapokanyaga watu wamuone Bwana. Popote utakapokanyaga watu waione neema ya Kristo ndani yako. Katika jina la Yesu usizuilike, wala yale mashetani wala wale wa pepo na mashetani wasiweze kukupata wala kukushinda. Baraka ya Bwana iwe juu yako. Kama Ibrahim alivyotamka baraka kwa Isaka, nami natamka baraka kwako kwa jina la Yesu. Pokea baraka wewe na mke wako, pokea baraka wewe na mtoto wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pe Yesu makofi na vigelegele.